Watu walioshtaki wanatoka upande mmoja wa nchi hii, wanatoka Zanzibar, kwa sababu ambazo ziko wazi dhidi ya chama chetu, dhidi ya uongozi wa chama chetu. Lissu ambaye alikuwa mgombea wa urais amekamatwa siku 112 zimepita. Waliomkamata walipaswa kwa mujibu, ili watende haki, wafanye ushahidi wa haraka, kesi iendelee. Kama hawana kesi wa drop kesi, kwa sababu magereza sio hotelini. Kwa watu tuliokwisha kwenda magereza tunajua adha ya magereza. Sio kwamba tunaogopa, sio kwamba tunatishika, na wala hatutaogopa, wala hatutatishika, wala hatutapiga magoti. Ndio maana kila mara tuko hapa na ndio maana kila mara tutazungumza haya mambo. Sasa kuna watu wengine wanasema ni maneno matupu tu. Hizi kesi zinatusaidia mambo mengine mawili mazuri sana. La kwanza, kuonesha wananchi ambao ndio wenye mali, wenye nchi hii, kwamba nchi hii hakuna haki tena. Kwa hiyo hakuna mtu ana doubt hiyo sasa hivi, kwa sababu hii kesi inaonekana, Watanzania wanaifuatilia, wanajua hakuna haki kwenye nchi hii, na kila mtu anajua kama Lissu ambaye ni mwanasheria amekuwa mbunge, mtu amekuwa kiongozi wa chama kikubwa cha kwanza actually kwenye nchi hii, kwa sababu CCM sio chama cha siasa, ni kikundi cha watu tu ambacho kinaongozwa na mtu mmoja au wawili, akiwaambia kushoto geuka. Ndio maana anaweza kubadili hata katiba katikati ya mchezo. Sheria za kusimamia mchezo zinabadilishwa mchezo ukiwa unaendelea. Mlishawahi kuona wapi? Kwa hiyo sio chama cha siasa. Chama cha siasa mambo haya yanajadiliwa, yanapitwa kwenye vikao, sekretarieti yanaenda kwenye neki, wanaoita neki sisi tunaita baraza kuu, yanakwenda kwenye mkutano mkuu, mkutano mkuu unafanya maamuzi. Sio mambo yanazuka tu. Sasa katika mazingira ambayo kiongozi wa chama kikubwa kama hiki anakamatwa na anaonewa hivi mbele ya public, mbele ya dunia, mwananchi wa kawaida kule Namtumbo atafanyiwa nini? Mwananchi wa kawaida Kemakorere kule Tarime atafanyiwa nini? Ukiwa umetofautiana na hawa watu watakunyonga kabisa, kwa sababu wewe hautapata media kama hii Lissu anayopata, hutapata outcry hiyo tunayotoa kimataifa na ndani ya nchi, hutapata. Kwa hiyo cha msingi wa Tanzania waelewe na wameona, tupiganie haki, kwa sababu hakuna aliye salama, hakuna aliye salama. Jana kuna watu wamenipigia wa CCM wanasema, oh, kwa nini mmetoa ampeleki chama kwenye uchaguzi, mmesababisha sisi tunakatwa, sisi tungekimbia kuja huko. Kwa sababu mwanzo walikuwa nafikiri wako sehemu ya utawala, sasa wanapopata maumivu wanajua kwamba Chadema